Kuuawa kwa kiongozi mkuu wa kundi la Hamas Yahya Sinwar kunatajwa kuwa ushindi mkubwa kwa Israel hadi sasa katika vita vinavyoendelea dhidi ya Hamas huko Gaza. Kifo chake ni pigo kubwa kwa Hamas, taasisi aliyoigeuza kuwa kundi la wapiganaji na kuiwezesha kupata ushindi mkubwa dhidi ya Israel katika historia yake. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Sinwar hakuuawa katika mpango maalum wa operesheni ya kijeshi, lakini katika shambulio la makabiliano na majeshi ya Israel katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza. Picha iliyopigwa katika eneo la tukio inamuonesha Sinwar akivalia kombati za kijeshi, mwili wake ukiwa umelala chini kwenye kifusi cha jengo lililopigwa na kombora la kifaru. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewapongeza wanajeshi wake na kuweka bayana kuwa pamoja na ushindi huo mkubwa, huo si mwisho wa vita. Amesema kwa mara nyingine Israel imeweka bayana kile ambacho huwapata wale ambao huwashambulia Waisraeli na kwamba hilo limeonyesha dunia ushindi wa wema dhidi ya uovu. Netanyahu na Waisraeli wengine wanaounga mkono vita huko Gaza walihitaji ushindi. Waziri mkuu huyo amekuwa akirudia mara kadhaa kuhusu makusudio ya vita ambayo ni kuiangamiza Hamas kama jeshi na kundi la kisiasa na pia kuwakomboa mateka raia wa Israel. Hadi sasa hakuna lililofanikiwa kati ya makusudio hayo mawili licha ya vita vilivyodumu kwa mwaka mmoja na kuwaua Wapalestina wasiopungua 42,000 na kuiacha Gaza ikijaa magofu. Lakini mateka waliobakia hawako huru na Hamas inapigana na mara kadhaa wanawaua wanajeshi wa Israel. Kuuawa kwa Sinwar ni ushindi ambao Israel iliutaka, lakini hadi hapo Netanyahu atakapodai kuwa kusudio lingine la vita limekamilishwa, vita vitaendelea kama ambavyo amekuwa akisema. Yahya Sinwar alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi huko Khan Yunis katika ukanda wa Gaza. Alikuwa na umri wa miaka 5 ukanda huo ulipotwaliwa na Israel kutoka Misri wakati wa vita vya Mashariki ya Kati vya 1967. Familia yake ilikuwa miongoni mwa Wapalestina zaidi ya 700,000 ambao ama walikimbia au walifukuzwa kutoka makazi yao na majeshi ya Israel kwenye vita vya 1948 ambavyo Israel ilijipatia uhuru wake. Akiwa na zaidi ya miaka 20, alihukumiwa na Israel kwenda jela kwa mauaji ya watoa taarifa wanne wa Palestina. Wakati wa miaka yake 22 jela, alijifunza lugha ya Kihebrania na kumsoma adui, hivyo kuamini kuwa alijifunza vilivyo namna ya kukabiliana naye. Kuwa kwake jela kuna maanisha Israel ilikuwa na taarifa zake za mfumo wa meno na sampuli za vinasaba vyake, hivyo kumaanisha kuwa na uwezo wa kutambua mwili wake. Alikuwa miongoni mwa Palestina 1,000 walioachiwa huru wakati wa mabadilishano ya wafungwa mwaka 2011.